Hapa ni shamba yetu kubwa na tuna greenhouse karibu 10. Hapa tunafundishwa wa kikundi zingine wakiingia wanaweza kufundisha hapa kazi, alafu wanaweza kwenda kuanza kikundi zao mbali. Na mimi sitasema nyingi, lakini kwa maana hapa tunavuna kila wiki mara mbili, na kikundi wako gender balance, wako wakina mama na wakina baba. Ambayo manager mkuu hapa ni Selemani, ambayo nampa yeye aongea yeye, tembeza waandishi waone kazi yetu hapa.
Okay. Karibuni twende tuone. Kama okay, hapa ni Mitaranda Farm. Mimi ni Selemani, farm manager wa shamba hii. Hawa ni kina mama wafanyakazi wetu ambao tunafanya nao kazi hapa. Hapo zamani hii shamba ilikuwa ni pori kabisa, pori, yani msitu. Kwa tukaanza kukata miti mikubwa, kusafisha shamba, bulldozer imekuja imetoa takataka zote pamoja na kina mama walikuwa wakisaidia kutoa uchafu wote na kupeleka huko. Okay, so hapa tunayo greenhouse. Tunayo greenhouse. Hii ni greenhouse yetu ya kwanza ambayo ndani yake tumeweka cherry tomato. Karibu uone kidogo hapa. Kama hapa. Kama unavyoona hii ni greenhouse, hizi ni cherry tomato. Tunatumia system ya drip irrigation. Kwa hiyo tumefunga drip, maji yanatoka from the tank there yanamwagilia. Kwa hiyo hapa wafanyakazi hawapati tabu kutembea na keni, hapana ni si. Kiswahili kumbe. Pili, hii ni sasa hivi tunaiandaa, ipo kwenye maandalizi, tunaiandaa kwa ajili ya kupanda nyanya kubwa. Kwa hiyo ipo kwenye maandalizi. Lakini kama unavyoona hapa kuna kibao kimeandikwa mtu yeyote haruhusiwi kuingia bila ruhusa. Hizi ni greenhouse. Mtu ukitoka ukiingia unaweza kutuletea wadudu. Kwa hiyo ni bwana shamba peke yake ambaye anaruhusiwa kuingia na kwa utaratibu maalum.
Kwa hiyo ukija hapa labda tukubadilishe nguo, kuna dawa zetu za kunawa ili upate kuingia kwenye greenhouse. Otherwise uruhusiwi kuingia humu ndani. Wakina mama, mbona mnaniacha nyuma? Hii ni net house. Hapa juu unavyoona kuna hii black net. Hii kazi yake ni kupunguza joto kwa sababu joto kali sana. Kwa hiyo tunavyoweka hii ni shade net, inapunguza asilimia za joto kwenda kwenye mimea. Kama unavyoona pale kuna coriander cotmil au coriander au dania. Wakina mama wanafanya zile kazi na tunavuna vizuri tu. Tunashukuru Mungu, mambo ni mazuri. Greenhouse namba 3 ambayo pia ina cherry tomato, lakini hii ni modern zaidi. Hii ni kilimo cha kisasa ambao kinaitwa autopot. Hii ni kama unavyoona, hizi ni ndoo nyeusi na tumeweka mmea wetu wa cherry, lakini hii ni system ambayo mmea unajimwagilia wenyewe maji. Hauhitaji kumwagilia wewe wenyewe. Maji yanaenda kwa mmea pale yanapohitaji yenyewe. Kwa mfano kama maji ukishaweka hapa chini, kwa hiyo mmea unapohitaji maji, maji yanaenda kwenye mmea. Huna haja ya kumwagilia tena maji. Hii ni self system irrigation. Yeah, hii ni pot, hii ni pot plate, na hapa kuna system ya maji ambayo yanamwagilia yenyewe. Kwa hiyo ukishaweka maji, maji yanaingia, mmea unapohitaji maji asubuhi, mchana, yenyewe yanakuja kwenye mimea. Ukitosheka ina stop. Hii ni greenhouse namba 5 ambayo tumepanda nyanya, nyanya kubwa. Tumepanda kwa kutumia vindoo. Mara ya kwanza tulipanda kwenye matuta humu kwenye ground, lakini wilt bacteria ilituchanganya sana. Bacteria wilt kwa Kiswahili ni mnyauko. Kwa hiyo nyanya zetu zote zilinyauka. Sasa tukamshirikisha boss Melvin Paul, akasema tufanyeje? Tukatoa mapendekezo ya kupanda kwenye ndoo. Tumepanda kwenye vindoo, lakini sasa hivi tunaona angalau nyanya zimesimama, hazijasumbuliwa na bakteria.
Okay, sasa sisi hapa tuko mitananda moja ambayo ni shamba yetu ambayo tuna greenhouse 10 na net house zingine ambayo hapa tunafundishwa wa kikundi ambayo wanataka kufundishwa, wanakuja hapa wanafundishwa ambayo wanaweza kwenda kuanza nani yao ya mean kikundi yao. Lakini hapa investment ni kubwa sana, ni karibu nusu bilioni tumeweka, yani ma greenhouse na solar, tuna tractor, tuna yani vitu nyingi nyingi, tuna generator, tunavuta maji kutoka bwawa ni hapa. Ni kweli ni mwaka tumeanza mwaka 2017, tuliendelea vizuri sana, lakini baadaye kuanzisha 2019 tumeshikana na changamoto kubwa sana. Kwanza mvua nyingi sana, alafu zingine tumekutana na bacteria wilt ambayo ametuua karibu mbegu 9,000. Ni kweli kweli tumeumiza sana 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 hapa, na kikundi zingine wamekata tamaa. Tulikuwa na watu 17 hapa. Leo tumekaa na watu 7 tu, ambayo watu wengine wamekata tamaa wameondoka. Lakini vile vile sisi hatujakata tamaa, tunaendelea, we are starting afresh. Tunajitahidi kujaribu kila namna ambayo tunaweza kugombana na ile wilt bacteria. Kama una pale ndani tuna zile inaitwa autopots. Ile autopots ni ghali sana, na sisi peke yetu hapa Tanzania tunayo ile autopots ambayo anatumia maji, anajimwagilia peke yake. Na hizi tuseme kuweka katika greenhouse kama yetu hapa moja ambayo ni mita 10 na 30, natakiwa $16,000 kujaza moja, ambayo ni hela nyingi sana. Lakini vile vile kama tunajua ile wilt bacteria ana changamoto Tanzania mzima. Sasa hivi tunabadilisha mawazo na agronomist zetu hapa, tuendeleaje vitu zingine ambayo tunajua hawezi kuattack na ile bacteria, Tunajaribu kuweka ingine. Kwa mfano nyanya ni tabu kweli, tumepoteza nyingi sana mbegu na miche ya nyanya. Lakini tunaomba serikali na Wizara ya Kilimo tuangalie hata sisi vile vile. Tumeanza kitu ambayo ni ajabu hapa, ambayo ni kazi ambayo tunafanya ni vizuri sana, lakini changamoto ni kubwa sana. Lakini tunashukuru sana vikundi zetu ambayo wanatia moyo, wana kweli kweli wako determined, wanataka kuendelea na hivi sawa, sawa, sawa. Kwa mfano tunavuna mara mbili kwa wiki, lakini haitoshi kulipa deni zetu. Lakini kama nimesema, hatuwezi kukata tamaa, tuendelea na tunaomba Mungu na vile vile tunaomba serikali atuangalia jinsi wanaweza kutusaidia sisi. Ya kwa mfano tukiingiza zile autopots wanaweza tusaidia sisi ya ushuru, yani tufanya duty free tukiingiza zile autopots. Nadhani bado kidogo tutatafuta waziri ya kilimo, tutaongea nao jinsi wanaweza kutusaidia sisi. Hapa tunaweka karibu 12, sio sawa? Na usoni pale tuna 9. Lakini vile vile tuna ingine pale Kisele, Jiapanda Kisele 30, na vingine zingine tunaweka karibu 200, lakini hatujaweza kuanza kwa sababu hii changamoto ambayo tunayo sisi. Lakini sisi hatutaki kufanya kazi ya kienyeji, tunataka kuendelea, yani shamba na kisasa najulikana kama tunapata mapato vizuri, matunda vizuri na kilimo hai. Hatuwezi kuweka sumu kumpa watu, sisi ni kilimo hai. Yani tunatumia kidogo dawa ambayo ni organic, ambayo hatutaki kuharibu mazingira. Kwangu mazingira ni muhimu sana. Ukiweka kemikali zile kwa nguvu, kwa mfano urea anaua ardhi, na sisi tunaendelea na kilimo hai. Tunashukuru, tunaomba serikali kuangalia sisi kweli. Mimi naomba Mungu, naomba serikali kama tunaweza kupata vikundi nyingi. Kwa mfano wakina mama watatu hawa leo wamepewa milioni 1 karibu 200,000 katika mwezi 5 ambayo wamevuna yani product zao. Vile vile yani mkuu ya wilaya, mbunge, tuungana na mkono na sisi tutafuta mashamba, waelimisha wa kijiji, waanza wa kikundi hivi wao wanaweza kupata maisha vizuri. Hapa wakina mama wamefurahi, wana maisha, wamenunua godoro na nini kadhalika, nani watoto zao wanaweza kwenda shuleni. Ni hivyo tu, lakini ni hivyo tunaomba na tunashukuru sana waandishi habari wanakuja kutembea sisi kila mara, na tuko tayari kuungana na watu yoyote ambayo wako tayari kufanya kazi na sisi. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Adija Saidi Mwangu, ni kiongozi, ni katibu wa kikundi cha Matokeo Group Kisere. Tupo hapa tangu mwaka 2006. Tunafanya kazi ya kilimo. Kwa kweli sisi hali yetu ilikuwa ni duni sana, tulikuwa hatujui nini. Lakini tunamshukuru Mama Maria akatukusanya wamama na kutuambia kwamba tuanze kufanya kazi ya kilimo, na akatutafutia wataalamu na kutufundisha. Mpaka sasa hivi tunashukuru tuna greenhouse 12 ambazo zinafanya kazi na zipo vizuri. Vilimo vyetu ambavyo tumelima vya nje, vingine vipo, tumelima mapapai, tumelima hoho, lakini na ndani pia tumelima matango, tumelima hoho za ndani za kwenye greenhouse. Japo kilimo kinatuchanganya kidogo kwa ajili ya maji sasa hivi, lakini tunashukuru tupo vizuri. Endapo hapo mwanzo tulikuwa tupati kitu chochote kilimo cha nje. Mama Maria tulijuana, tulikutana tu njiani. Mimi natoka zangu kisimani, naye alikuwa anapita na gari, akanisimamisha akaanza kunioji. Baada ya kunioji akanambia basi naomba siku ya Jumatatu tukutane na wewe, nitafutie na wamama ili niongee nao. Kwa kweli tukakutana siku ya Jumatatu, na hapo hapo kabla ya hapo kuna watoto walidumbukia kisimani wawili. Akasema basi ngoja niwasaidieni wakina mama, ili muwe mnajikusanya na watoto nao wawe wanakaa sehemu moja na nyinyi muwe mnafanya shughuli za kilimo ili kujiendeleza katika maisha yetu. Kwa kweli tulikuwa na hali ngumu sana, lakini badala ya hapo tukawa kidogo kidogo, hatua hadi hatua, mpaka sasa hivi tunashukuru tunaendelea vizuri. Kama unavyoona kilimo chetu cha mapapai yale Nashukuru tunavuna, na ndani humo kwenye greenhouse hiyo hapo naona kuna matango na humo kuna hoho. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Maria. Changamoto ya kilimo bora kwa kweli, kwanza inahitaji uvumilivu, kwa sababu mara nyingi kilimo chetu hai huwa kinatumia mboji ya kawaida, huwa tunatengeneza sisi wenyewe compost, huwa tunatengeneza, tukishatengeneza compost na madawa tu ambayo tunatumia, kwa mfano mwarobaini na vitunguu swaumu, mkojo wa sungura, huwa vitu hivyo tunavitumia kwa ajili ya kutetea. Lakini bado changamoto ipo kwenye swala la mnyauko kwenye greenhouse, huwa zinatusumbua sana mnyauko. Umeona, lakini kidogo tunapambana nao hivyo hivyo, lakini tunashukuru tunapofikia sasa hivi kidogo tunaendelea vizuri. Tumepambana kwa hali kubwa sana, na sasa hivi changamoto iliyokuwepo sana ni mvua nyingi sana. Mvua nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa sana. Yaani sisi tulichokuwa tunaomba zaidi, yani tungeongezewa greenhouse ingekuwa nzuri zaidi, kwa sababu tukishaongezewa greenhouse kidogo inasaidia.